Anapozungumza kesi, moyo una tabia ya kwenda mahakamani na kujibu kesi hata kabla haijahukumiwa, kabla hujaenda.
When you speak about the case, the heart have the behavior of going to the court and answer the case before that case is judged, before you go.
Yesu akasema,
Jesus said, he said, Jesus, when they will sue you, when they prosecute you, when they arrest you and take you to the court before the synagogue, so that they may accuse you.
Yesu, watakapowashtaki, watakapowashtaki, watakapowakamata na kuwapeleka mbele ya mahakama, mbele ya masinagogi ili kuwashtaki. Anasema Kiswahili, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema.
He said, do not worry how you will answer.
Lakini Kiingereza nazungumza vizuri, msipaniki.
But English says word, don't panic.
Kupaniki kunatokana na kuingia kwenye jambo hata kabla hujaingia.
Panicking comes from entering into something before you even enter into it.
Moyo una tabia ya kuzini kabla hujazini.
The heart have the behavior of fornicating before you fornicate.
Mbona mmenyamaza?
Why are you quiet?
Moyo una tabia ya kutukana hata kabla hujatukana.
The heart has the behavior of insulting before you even insult.
Moyo una tabia ya kuingia kabla hujaingia.
The heart have the behavior of entering before you enter.
Ndio Yesu alikuwa anatufundisha hapa, ili kesi isikuhusu, lazima moyo wako upone.
And Jesus was teaching us so that the case should not concern you. Your heart must be healed. Hallelujah.
Ndio maana tunaposema kuamini, kwamba unaamini, hauamini kwa kichwa, hauamini kwa miguu, unaamini kwa moyo.
That's why when you say why, that you believe. You don't believe by your head. You don't believe by your legs. You believe by your heart.
Maana ya kuamini ni kutangaza moyo wako umeshinda kabla hujashinda.
The meaning of believing is to declare that your heart have conquered before you conquer.
Kuamini kwa lugha nyepesi ni kusema hii kesi imeisha.
To believe in a very simple language is to say that this case is finished.